Toke yangu pale ndio nimefungua studio yangu, ndio inaitwa Panama House. Mimi ndo CEO wa Panama House.
Hello guys, wafans wetu. Leo mko na Diana Raki. Leo tuko na music producer anaenda kuambia anafanya nini, anapenda nini, anafanya kazi gani na nani, wapi. Leo mtasikiliza mengi. Anaenda kutuambia. Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa KZ wa Maana, ama ukiniita KZ hautakosea. Mimi ni music producer, mtayarishaji wa muziki, wa music. It means donc napiga muziki, natengeneza muziki ya mi natumikia Mtanga, Mtanga Nord Gikungu, mbele ya kanisa Emmanuel ndio nafanyizia kazi ndani ya studio inaitwa Panama House.
Hapo kuna wasanii wengi, kuna waimbaji wengi au wengine ulishatayarisha muziki yao?
Ya, nimeshatengenezea wasanii wengi sana.
Okay, sasa tuambie ni hiyo kazi ulianza lini, ili kufikisha wapi, ili kuwaje, ili ufikirie kwanza nataka kufanya hivi, nivifanye hivi. So unaweza ukatuambia hivyo.
Ya kazi ya uproducer nimeanza ndaweza sema 2017 ndio nimeanza hiyo kazi, na nimeanzia hapo Bwiza kwenye studio moja inaitwa Revolution Sound. Revolution Sound kwa picha ni Revolution. Ya ndio nimeanza, ni bro amenikamata, ndio ameona niko na touch, kwa sababu kipindi cha mbele nimekuwa afanyishia tu nyumbani nini, ndio picha na akanikamata. Ilikuwa mwaka gisi nilisema pale 2017. Ya sasa picha na alinikamata, nikaanza tumikia pale, nikaanza tumika naye. Nikamaliza hapo, nikatoka pale, nikahamia kwenye studio inaitwa Technologia Sound kwa Itizo. Nako nikatumika kipindi mfupi, lakini ndio nikatoka nikama kwa ku Gmed House kwa GN LFLS, ni mwimbaji wa gospel. Ya njo kutoka yangu pale ndio nimefungua studio yangu, ndio inaitwa Panama House. Mimi ndo CEO wa Panama House. Na kusema wasanii, mimi ndaweza sema sijakawa kwenye kariere yangu niseme asiju nishatumika na wasanii wakubwa ama nini, but kuna baadhi ya wasanii wenye wanapenda kazi yangu na tunawish kufanya nao kazi. Yeah, wasanii wakubwa, wasanii ambao nimeshatumika nao ni wengi, lakini ndaweza kutaja kwa ufupi kama Black G nimeshatumika naye, T Rose nimeshatumika naye, DJ Ben nimeshatumika naye, na kuna surprise nyingi siwezi sema hapa cause kuna wasanii wakubwa ambao niko watumika nao, nina project ya kwa sababu natumika na wasanii hata wa nje, wa nje natumika nao sana, wasanii wa Magana, Ghana natumika nao kule Maamerika, ma Norway, ya natumika na wasanii wengi sana ya kwa kifupi ndio hivyo.
Okay. Hii kazi ukiangalia unaweza ukasema eti mambo ya mbele au object yako unaweza ukaifikia kupitia hiyo kazi?
Ya bon, kwa uwezo wa Mungu nina imani kabisa nitafikia, kwa sababu kwenye nilipoanzia na hapa kwenye niko naona tofauti kabambi sana. Ya gisi nimeanza, gisi nimekuambia, nimekuwa na studio, nimekuwa natumikiana, but for now I have my studio, na sio ase ndaweza sema hiyo studio nimefungua kwenye kukazi nyingine fulani nimekuwa nafanya, hapana. Ilikuwa ni kupitia hiyo kazi yangu, so I believe one day ndafika kwenye dream yangu ambayo na wish kufika.
Sasa hakuna changamoto iliwahi kufikia hata ukasema eti mi naenda?
Bon, changamoto ziko, changamoto ziko, ila mimi ndaweza sema mkariere yangu donc sijapata changamoto nyingi niseme eti changamoto ase niseme changamoto kabisa nifikia. Kuna changamoto tu ile kidogo kidogo, na kuna tofauti kati ya kujitumikia na kutumikia mtu. Nipa siku changamoto fulani, but kuna tofauti kutumika kazi yako wewe kama bosi wako na kuna bosi wa mwingine nini. Yeah. Kwa hii kipindi kifupi kenishatumika juu studio yangu nimezindua mwezi wa pili hapa hapa ndio nimeanza tumika studio yangu. Naona experience ya kutumika kazi yako Na kutumika kwa watu kuna tofauti mkubwa sana, kwa sababu hapo unafanya gisi wewe unataka, na wakati unatumikiana unafanya gisi bosi anataka. Bosi akikatala hautafanya, akiitika ndio unafanya. Ndio changamoto yenye iko tu, but vitu vingine vyote ni sawa kabisa, ni sawa na mimi naona kabisa kujitumikia ndio vizuri sana. Yeah, na siwezi penda itokee siku moja tena nitumikiane nini. Yeah.
So katika maisha yako hakuna kitu kingine unaweza ukafanya au hakuna kitu kingine unafanya pamoja na kuwa producer?
Kuacha kukuwa producer?
Ndio.
Sina ingine kazi.
Huna ingine kazi.
Yeah.
So ili wakufate unatangaza kwenye Instagram or
Yeah, mimi
kupitia social media zote tu?
Yeah, social media natumikisha Instagram, Facebook na WhatsApp. Yeah. Instagram natumia KZ wa Maana. Ama ukiandika KZ Pro utanipata. Facebook natumikisha King Zila Hussein. King Zila Hussein ama KZ Pro tu utanipata. Ndio hivyo. Na WhatsApp number ni +257 61 98 99.
Okay.
Yeah.
Watangazaji wetu mko mnatupata vizuri. Kama uko msanii unataka muziki wako uwe sawa, uende vizuri, mfuate huyu KZ. Atakufanyia vitu vizuri. Waambie wakuelewe.
Yeah, tunafanya kazi, tuna make beat, mix, mastering. Yeah, karibuni nyote Panama House.
Katika kazi yako kuna mafanikio mengine au unategemea nini kupitia hiyo kazi yako?
Yeah.
Unategemea kufika wapi?
Yo, nategemea kufika mbali. Nina big dreams. Nataka nitoe Buja Flavor kwenye iko nipeleke fasi nyingine. Ni change sound. Pakuwe sound nyipya. Njo nani yangu. Yeah.
Okay. Vijana wengine wakiona wanafanikiwa hapa wanasema nataka nifanye hivyo hapa. Kesho nihame nende Ulaya, nikatumike kazi kama hii.
Ulaya, no. No.
Hakuna dreams kama hizo.
Mimi sikudanganya kwanza, mimi sipende kuishi Ulaya mimi, hapana.
Upendi. Unapenda nchi yako.
Sipendi mimi. Napenda hapa hapa.
Congratulations.
Yeah. Yeah, cause hapa maisha iko bien. Nini nifanye nini Bulaya? Hakuna. Kama kuna deal naenda nafanya narudia basi. But no kuishi huko mimi. No.
Tena sio kwenu. Muda mwingine wanaweza wakakwambia wasiozaliwa huku watoke waende kwao.
Watoke. Yeah, ndio hivyo.
Sasa unafika unaharibisha kila kitu, unatoka kule kujistarehe hapa inakuwa ni shida.
Ndio. Ndio hivyo.
Ndio. So kama ulishafanikiwa katika kazi yako, nini unaona unakiomba wafanizi wetu wako wanatusikiliza, wako wanatufuata kupitia hii channel yetu?
Yeah, ndeza waomba kitu kimoja, wafanizi wangu, wafanizi wa Panama House, wasapoti Kwizera TV, waisupport ya kwa sababu ni vizuri kusapoti vitu vya nyumbani na ni vitu ambavyo hivi vitu kama ma TV online ndio vinaleta maendeleo katika industry ya music. Bila TV online hapatakuwa maendeleo, so ni vizuri tusapoti, subscribe, like, comment. Yeah, itakuwa vizuri sana.
Ni vizuri sana, asante sana wafanizi wetu. Kama umependa mfuate kwenye Instagram yake, YouTube, uko na YouTube channel?
Yeah, niko na YouTube channel na posti ma challenge zangu na soon ndaanza fa collab na wasanii.
Okay, mmemfuata vizuri. Nimewapenda sana, nimependa. Like, share, comment and subscribe on this channel. Thank you so much.
Yeah.